Asante sana Bwana Spika. Kwa majina ni AK47 mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta.
Gem Lutho tingni.
Kenye nataka kusema ni hivi, hiyo ni yako, unaweza tafuta jubilee yako ambayo imepangwa na Sabina Chege. Kama unataka Sabina Chege mfuate kwake.
Anataka umanga.
Nataka kusema hivi Bwana Spika, ya kwamba Dr. Okea amesema ya kwamba anauliza Raila. My friend Bwana Dr. Okea, unajua State House mahali iko na unajua mahali parliament iko, na ukitaka kuingia president, ukitaka maisha kuwe rahisi ama unataka kuingiza Raila Amolo Odinga kuwe president, anza maandamano saa hii, tuende State House, tuingie State House, ndio baba kuja kule Biblia huko. Lakini kama we ni muoga,
Nitaanza.
haya haya, nataka kusema hivi Bwana Spika, mimi kilio changu ama maoni yangu ni hivi, Mkenya yoyote asikuje hapa kuongea juu ya baba. Baba amechoka. Baba sio punda yenu. Mmetumia Raila Odinga muda mrefu, hiyo pale narudia hadi wa leo. Imefika time mimi na wewe tuandamane kwa niaba ya Raila Odinga ndiye akuwe president. Wewe umesaidia Raila Odinga na nini? Umesaidia Raila Odinga na nini?
Kuenda kwa maandamano.
Unataka baba ndiye akupangie maandamano, baba ndiye akupangie everything. Maisha kipanda ni baba. My friend, baba anaishi maisha yake. Mimi na wewe ndio tunasafa. Tuanze maandamano without baba.
Yeye ndio Moses.
Ndio baba kuja kuwe president.
Baba ndio Moses.
Ukienda hapa Sudan saa hii.
Point for order, Mr.
Hapa Sudan.
Speaker.
Leta nikushikilie uende.
Yes, Nuru. Point for order. Shike. Mr. Speaker, nataka kucorrect ndugu yangu mjukuu wa bunduki. Unajua kwa kila kambi kuna kuanga na komanda. Na baba Raila Amolo Odinga ndio komanda wetu.
Full stop.
Unaona?
Comma. Hakuna hata non stop.
Huyo hata Koome, wale maaskari wote wako chini ya Koome. Kwa hivyo sisi wote tuko chini ya baba Raila Amolo Odinga.
Full stop.
Akisema ni kushoto, tunalala kushoto. Akisema ni kulia, tunalala kulia. Kaa chini, tutakaa chini.
Akisema tunakufa.
Kwa hivyo mjukuu wa bunduki, sisi kama wafuasi wa Raila Kenya mzima, baba akisema tusiende maandamano, hatuendi.
Take notes. Mjukuu wa bunduki, chukua notes.
Akisema tuende hata usiku. Na mimi nataka niambie baba ya mwisho, kwa sababu nilikuwa tu na inform mjukuu wa bunduki, maandamano ya usiku ni tamu kuliko ya mchana. Juu askari anarusha tear gas, unajificha, unatokea, unamuuma kidogo.
Thank you Mr. Nuru. Nataka niseme hivi Bwana Spika. Nataka niseme hivi. Nataka nimpee Bwana Nuru Okanga mfano na Egypt. Alafu tukuje tumalizie South Sudan na Sudan saa hii. Wakati Egypt government waliongeza tax kwa chakula, mkate, walijitokeza moja kwa moja na serikali walimsikiza. Twende German. Kuna siku moja German, government ya German waliongeza tax kwa mafuta. Kila gari walisimamisha katikati ya barabara, ambayo Mkenya hawezi fanya. Mkenya anataka aende shughuli zake, aambie baba nifanyie. Kwani baba ni punda ya mtu hapa Kenya?
Sasa utasimamisha mguu kwa barabara.
My friend, Raila Odinga hata mafuta leo kiuzwa kwa lita moja 10,000 atanunua. Wewe utanunua?
Si hatuna gari.
Una nini?
Hatuna gari.
Wewe una nini?
Hatuna gari, tuko na mguu.
My friend, ukweli ya mambo ya kwamba Mkenya ndiye amechangia Raila Odinga hajakosa kukuwa president. Wanataka Raila Odinga ndiye ampangie kila kitu. Baba anakuambia ya kwamba wacha tuongee, lakini mind yake anasema si hao watu waingie maandamano.
Kuna joto bwana.
We pia una relax. My friend, we tulia kwako. By Monday mimi naanza maandamano peke yangu.
Tutakusaidia kwa sababu hatuna gari na wewe.
By Monday naanza maandamano mimi kama AK47 mjukuu wa bunduki.
Wabiro chwadi biie.
Kwa sababu gani? Gharama inazidi kunilemea kila ukuchao. Hiyo ndio kweli ya mambo. So we kama unangoja baba, ngoja baba. Mimi tutakutana na baba State House. Hapo ndio mahali tunaenda kukutania na baba. Mahali nikimaliza shughuli yangu naambia baba sasa njoo kuwa rais. Hiyo ndio kazi yangu. Kwa sababu hizi nchi zote ambao wameleta demokrasi ni wananchi ndio wanasimama, ndio mwanasiasa anaingia ndani. Lakini sisi tunataka kutumia Raila Odinga, baba panga, baba wacha, baba panga, baba. Kwani hiyo baba ni baba yenu?
Eh.
Si ndio?
Baba yenu? Baba yako ako shago.
Wewe ni wa Uhuru.
Ayo, acha bwana.
Wewe ni wa Uhuru. Raila Kono bwana,
Wewe ni wa Uhuru, Uhuru ni baba yako. Uhuru ni baba yako.
Nenda.
Oda, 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 oda.
Nenda.
Uhuru ni baba yako.
Hatuwezi tumia baba Raila Odinga vibaya vile mnataka.
Wewe usimtumie.
Ni wakati mimi na wewe tuingie barabara on Monday, tumtetie Raila Odinga.
Hata Moses alitumiwa. Wewe kama unataka kumtumia jipange.
Mahali miaka Raila Odinga imefika, ni mimi na wewe tumtetie Raila Odinga ndiye akuwe rais, si baba ndiye atupangia kuwe rais. Ni mimi na wewe tujipange ndio baba kuwe rais.
Hawezi mobilize hao watu wote wajipange.
Usipojipanga baba atafanya kenye anataka na utalia na yeye hata maisha yake itaendelea. Ndio maana aliingia handshake mwanangu kusema baba ni mbaya. Sasa hii kama anaongea na Uhuru Kenyatta na William Ruto, unaanza kusema baba tunakuona. Si anakuona kwa sababu yeye anajipanga. Mbona wewe umpange baba? Tupange baba. Tuambie baba wewe tulia. Kuja kwa laini yetu.
Vile umesema, acha tuone kama atatulia.
Laini yetu kuwa rais. Hiyo ndio msimamo tukue nayo. Lakini hizi mambo zenu mnakuja kutuambia sijui kama maisha.
Jamaa anapinga Raila.
Nataka kumalizia hivi. Bwana William Ruto, weka 30% kwa tax, 16% ni kidogo. Hiyo ni pesa kidogo sana, kwa sababu hatutaki deni hapa Kenya, tunataka kutumia pesa zetu.
Hiyo ni mdosi.
So William Ruto, ninakuomba mupitise, muongeze another 14%. Ukiongeza hapo inakuja 30%. Kila mtu akule kwa nyanya yake na kila mtu akule kwa baba yake na kila mtu atafute mbinu ya kutoa William Ruto.
Kama una nyanya, utakula wapi?
Kwa sababu gani?
Kama sina nyanya nakula kwako.
Saa hii ingia mtandao, Mkalenjin atakutusi. Na anakutusi na yeye analala njaa, wewe unakula. Yeye analala na ameparara kama burukenge. Na anakutusi. Ukimcorrect William Ruto, anambia William Ruto ni mbaya na anakutuku. Anakutukana na yeye ameparara kama burukenge. So imefika wakati mimi nataka kumwambia William Ruto hivi. My friend William Ruto, ongeza 30%. Ndio hawa wenye makataa kutoa William Ruto kufanya maandamano watajitokeza kufanya maandamano, ndio Raila Odinga kuwe rais president kwa njia rahisi.
Napeana number 1.